Naam, karibu katika kipindi bora kabisa hasa ambayo itakupa nafasi ya kujua mikasa ya maisha moja kwa moja ya watu mbalimbali. Leo niko na mtumishi wa Mungu Baraka Shaban.
Kila mwaka watu 16. Kwa hiyo sasa pale tumeingia pale, bahati nzuri hiyo ni mipango ya Mungu, haijulikani ilikuwaje. Basi tumefanya mtihani, mahojiano, mimi nikawa Nafunga mwezi wa Ramadhani. Yaani kila kitu mambo ya Uislamu nayafanya, lakini huku imetokea kuwa kikazi tu, unakuwa miongoni mwa kazi zako za nani zinazoendelea. Kwa hiyo sasa tumeendelea hapo. Wanyamwezi wanasema hivi, ili ni kuwa na doto kashinde au nini, basi hii anatakiwa akabidhiwe
Akabidhiwe dada.
Akabidhiwe yule dada ili msiugue.
Au mnalisalimia tu lina nani, mnaondoka. Mkimaliza tena mnaita hata majini. Alikuwa na majini mawili yule dada. Sile basi mnaita. Sasa mtu unaona kawaida tu. Lakini mazingira yakawa yanaenda, kaondoka karudi Tabora, akaniacha mimi Kahama. Kwanza tumekaa pale, tumekaa bila mawasiliano na yule bibie muda wa mwaka mzima. Yeye yuko Tabora, mimi niko Kahama. Tayari ikawa imefikia hatua ya Sababu inaonekana kwamba aliamua mama kwamba mimi nirudi, nimrudie yule mke yule ambaye ni wa kwanza, ndio ameamua hivyo.
Yule wa kwanza.
Lakini sasa pale kitu kilichokuwa kina nani, yule mama alikuwa amuiti mwanaye.